Zote nimekuwa nikikutumia pesa huko unaniambia mimi nothing.
Siku zote gani? Onyesha messages.
Mama di wewe. Mom,
Nini sasa mimi?
Hauko unatoa anything.
Nini sasa? Hiyo ni miaka ngapi umeenda? Umeenda miaka ngapi?
Miaka mingi.
with all the people, mom, pia wewe.
Hakuna, hakuna.
Baby daddy.
He used to be.
He used to be my baby daddy.
You told still mna date?
Nothing like that. Proof.
Huh?
You can't be proof that you used to provide for me.
Mko na mtoto ama mna mtoto?
Tuko na mtoto.
Okay, acha niulize. Ma'am, unamjua huyu?
Nilikuwa namjua.
You have the guts to say that I didn't send money for my child, right? Oh fuck. And what is showing me now?
Hello, hello, hello guys. So, tuko hapa hivi tena. So, nimeweza kupigia hawa wazazi wakuje hapa. We try tuone vile tuna solve hii mambo. Because daktari tunaelekea kufanya hapa hivi, Stan watabaki wakijilaumu. Because pamefikia kuna kubembelezana. So nimewaita hapa hivi, at least wajaribu kuongelesha Stan. Tuone vile itasaidika. Na huyo msichana kwa hapa hivi ndani. Tuone wanafanya warudishiwe vitu zao kwa roho nzuri, tutoke hapa hivi. Lakini wakiendelea kuwa wagumu basi tujue tutafanya kazi. Mko vipi?
Si tuko sawa, ndivyo tumetembea leo.
Mlikuwa mnajua hii sehemu? Wewe unafikiria kujibu. Mwanzo niliwauliza mkasema hamjui. Lakini umenyamaza ni kama ulikuwa unajua hii sehemu.
Hapana, sikuwa najua hii sehemu.
Huko unajua. Mama, ulikuwa unajua hii sehemu?
Sikuwa najua.
Ukweli kabisa.
Kabisa kabisa.
Daktari, wewe unajua ukweli. Wewe unajua ukweli kabisa. Walikuwa wanajua hii sehemu?
Tayari.
Wanaijua. So ni kujifanya wanajifanya.
Wanajifanya.
Mbona mnajifanya?
Hasa kabisa tuko tunajua.
So nimewaita hapa.
Ndio.
Sam, last time mliweza kurafishana wazazi wakatoka, lakini sasa tuko hapa hivi tunatry kujaribu tuone watarudisha hizi vitu zako. Uko na lipi unaweza ambia wazazi wako? Unaona vile nani ametufukuza, akatusukuma nje akatuambia toka. Uko na lipi unaweza waambia?
Sina maneno mingi ya kuambia, but what much I can say is that they should do what they think is right and what they know is right. Na they shouldn't treat any other person the way they have treated me. Yeah, because eventually Waswahili walisema njia ya mwongo inakuanga fupi. And say the truth, ashame the devil and he shall set you free. Yeah, so people should just learn how to say the truth. You see, they are even lying, even after we have already known the truth, but they still keep on lying. So what picture of parenthood is that? Huh? Is that what they want, like me to be parenting my kids? Huh? So we need to all man up, if that is what I can say. I'm sorry if I've offended anyone, but we all need to man up. We man up, we solve things like adults. Yep.
Daktari, Kuna lipi unaweza ambia wazazi?
Ndio.
Mwanzo tunataka kuingia pale ndani.
Hapa tunataka kuingia ndani lakini kwanza naona kama hao wazazi ni waongo zaidi. Wanaweza sema ya kwamba hawakujua hii place na walijua hii place. Sasa mimi naweza sema tukiingia hapa ndani, kile wanataka watajionea na macho. Na lazima waue patient na waseme ukweli.
Kweli.
Wakijaribu kupeperusa peperusa uongo, hao wenyewe watajililia. Because mimi kama daktari, mimi nasemaga yangu na yangu inaendelea namna hiyo. Lazima wawe watu wa ukweli kabisa kabisa kabisa. Ukweli inasaidia mahali, na uongo naye inaweza tupa we kwa moto ile huwezi toka. Na kama wanataka wajiingize kwa moto waweze watoke kama wanaungua ungua, pia ni sauri yao. Isiwe sema kitu. Sasa jukumu ni lao, waone hii maneno hii iko hapa leo, watasema ukweli ama bado wanaendelea na uongo wao. Tukiendelea sawa.
Umesikia vile daktari amesema? Huyu nabii daktari, ni bishop, yeye ni muombaji. Sawa?
Yeye ni mtu wa Mungu. Sawa. Lakini Mungu anamtumia yeye, ako na visions, anaweza angalia kila kitu na ajue kila kitu vile kiko. Sasa hapa hivi tunataka huyu arudishiwe mali yake. Mwanzo enda huyu daktari ametuleta hadi hapa akatuonyesha hii nyumba. Na ni kweli hii nyumba ni ambayo huyu alitumia pesa zake. So kitu tunataka ni hii nyumba irudi na shamba lirudi. Huko na lipi naweza sema?
Okay, tuko hapa siku ya leo. Last time hatukuelewana. Na tuko hapa sababu sisi ni familia moja, tusolve hii maneno iishe. Stan ni ndugu, ni mtoto wetu na Sam pia ni mtoto wetu. Hatutaki vita baina yao. Sasa tuko hapa tusolve hii maneno, maisha iendelee vile ilikuwa inaendelea.
Akusolve nyinyi mngetaka tusolve vipi? Arudishiwe vitu zake ama asirudishiwe?
Arudishiwe. Tungeomba tu vitu zake arudishiwe, sababu ni jasho yake, ni nguvu yake, kila kitu yenye ni yake arudishiwe.
Mzee unasema vipi?
Ni sawa tu ni kumrudishia. Ndio hivyo ndio tumesikizana, ndio turudishe.
So unajua hapa tumefungiwa tukafukuzwa nje tukaambiwa toka. Sasa nyinyi ndio mtatusaidia kuingia hapa. Mwanzo tulikuwa tunataka kutumia njia nyingine, lakini kwa sababu mmefika na mkakubali kukuja, bisha hapa mwambie afungue tuweze kuingia. Kama atakubali tuongee kwa uzuri arudishiwe vitu zake ni sawa. Akikataa tutajua njia ambayo tutatumia nyingine. Sawa?
Sawa.
Haya. Bisha akuje. Ikiwezekana muite akuje tufungulie. So guys, acha niambie Stan akuje hapa hivi. Muite labda atajua ni wewe.
Stan. Nani? Ni mbuyu, ni baba. Tumekuja.
Sasa mkuja. Tumeleta wazazi hapa. Umetufukuza ukatuambia tutoke, tumeleta wazazi hapa. Tujaribu kuongea kwa uzuri because what we are planning here utajilaumu kwa maisha yako.
Imebidi.
Muongeleshe.
Dad.
Muongeleshe wewe.
Why we bring this people here? Mbona unaleta wase hapa hivi? Si niliambia wase wasikuje kwa boma yangu. Wasikanyage mguu zao. Wanakuja kufanya nini hapa?
Redlin ako wapi? Kwanza mwambie akuje. Mwambie Redlin akuje.
Imebidi tukuje ili tumalize mambo.
Mwambie Redlin akuje.
Hii story tulishakata kitambo. Sijui hata Redley.
Mwambie Redlin akuje.
Red. Come. Njoo dakika moja. Sijui hata sijui nyinyi kwa nini mnanisumbua.
Allah, kwani chura zijaacha kulia bado? Eh? Allah. Chura zijaacha?
Eh,
Nazisikia zikitoa sauti.
Mrs. Frog.
Redley. Rada ni gani?
Mpe kiti akae. Nataka tuongee hapa hiyo. Mpe kiti.
We, si upe bibi yako kiti.
Rada ni
Mpe mpenzi wako kiti akalie.
Rada ni gani Redley?
Ama acha akaa hapo chini basi. Eh? Mama, sikia vile chura zinalia kwa tumbo yake?
Nasikia. Nasikia na ni vibaya. Si mzuri.
Eh? Eh. Hmm? Anauliza Redlin anasikia aje ama ni chura anauliza anasikia aje?
We, ni
Eh?
Shut up.
Eh?
chura ama ni Redlin unauliza nasikia aje?
Eh? Umesikia mama, hata unasikia vile zinalia?
Mrs.
Eh?
Frog.
Yaani mama amefurahi hapa hivi.
Madam Chura.
Ama mama pia uko saidia kijana yako ni venye usemi.
Siwezi nikafurahia kitu kama hiyo.
Tena mama tena umenini? Eh? Redlin, uko aje? Eh?
Siko vizuri.
Zinazidi ama zinapungua?
Hazipungui.
Hazipungui kabisa.
Mm.
Eh.
Nasikia chura ikifanya ngef ngef.
Eh?
Ngef ngef.
Eh?
Mrs.
Huyu ni mzuri kabisa.
Frog.
Hmm?
Huyu ni mzuri.
Hmm?
What have you done to my wife? Umefanyia nini mke wangu?
Last time huko akishika daktari shati. Si mlikataa? Redlin, hii nyumba ni yake, ni ya Sam?
Eh, ni yake.
Ni yake.
Mm.
Na shamba ni lake.
Eh.
Anything unaweza sema?
Mi ile kitu naweza sema ni daktari atengeze hizo mambo ziishe. Ndio tuweze kufanya hizi mambo zingine.
So unataka kwanza atengenezwe akuwe sawa ndio vitu zingine zifanywe. That's what you want.
Yes.
Sasa hatuwezi fanya hivyo.
Hivyo ndio.
Kile tutafanya ni kwamba mrudishe mali yake Sam,
Yes.
So, hebu tulia kwanza.
Fahamu kwanza.
alafu atengeneze. Ehe.
Yes.
Hebu tulieni kwanza.
Okay.
Umeamua kuniletea mchawi kwa boma, si ndio?
Hakuna mchawi hapa bro.
Eh?
Wewe mtu wa Mungu, hamna mchawi hapa. Nyinyi ndio mlienda uchawi. Sawa? Na sasa kuna uchawi ambao ulikuwa umempangia kumfanyia huyu, utakurudia wewe. Si ulikuwa unataka daktari, ulisema kwamba huyu alikuwa amepanga kumgeuza huyu mbuzi.
Ndio hiyo.
Si ulikuwa umepanga kumgeuza huyu mbuzi? Ukweli uongo? Ukweli uongo? Hata hutaki kujibu.
Ni ukweli tunaona.
Hata hiyo story
Itakurudia wewe sasa. Itakurudia wewe. Mrudishie wapi vitu zake Sam? Title deed iko wapi?
Father Goti, Madam Frog.
Ulikuwa unataka kugeuza huyu mbuzi, sio?
Hmm?
Iko wapi vitu zake?
Okay, sawa sawa. Sawa sawa, I surrender, nimesurrender. Nimekubali.
Viko wapi? Ni ukweli ulikuwa unataka kumgeuza huyu mbuzi? Funguka roho. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Ni ukweli, sawa? Haya, daktari.
Ndio.
Maneno yule yasema kumbe ni kweli kabisa.
Si ni ukweli? Eh.
Vitu vyake huyu viko wapi? Eh?
Sijui kwa nini anapiga magoti chini na alisema fanyeni kile mnataka. Eh. Na akafukuza sisi hapa kama ni umbwa. Eh?
Viko wapi? Utaleta ama huleti?
Ziko kwa wardrobe. Ziko kwa wardrobe huko.
Enda leta. Utaleta ama ulete?
Ziko kwa wardrobe plus.
Eh?
Sioni kama nitaleta mpaka fanye mpenzi wangu akuwe sawa.
Shamba la wanyama.
Leta, leta, leta hizo vitu.
Sileti, siwezi leta.
Eh?
Siwezi leta.
Oh, he's still rude, right?
I cannot. Siwezi leta mpaka fanye Red akuwe sawa. Whatever you've done to her, please. Hebu undo.
Alikuwa mpenzi wako ulitoa yeye wapi?
Please undo. Tafadhali.
Alikuwa ni mpenzi wako ya ukweli ama ule ulikuka?
Nimekubali.
Utaleta ama ulete?
Unless Red arudishwe kwa hali yake ya kawaida.
Oh, unless.
Unless.
Unless Red arudishwe kwa hali
Yeah?
Daktari.
Ndio.
Hapa hivi naona sasa kile utafanya.
He's still giving us demands.
Si kazi yako na una baadhi kuna watu wanakuja wanauliza kwa daktari anameesha mtu miguu. No. Kitu kinafanyika kwamba kama umepangia kumfanyia kitu, daktari anaomba hicho kitu kinakugeukia. So huyu alikuwa amepanga huyu akaende kwa uchawi ageuze huyu mbuzi.
Huyu wewe.
Sawa? Daktari, ningependa hiyo mbuzi ambayo nataka kumgeuza. Mwanzo pia anatusumbua.
Hebu ngojea kwanza please.
Tunataka kumgeuza mtoto wenu mbuzi.
Ona please, please, please,
No, no,
Mbuzi tu akue
please.
no, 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 no.
tu.
Ona please, please.
Unaleta ama huleti?
Unaleta.
Tengeneze Red akuwe sawa.
Unaleta ama huleti?
Wacha tu Red akuwe sawa kwanza
Haya.
Kuna
tafadhali.
Tunataka kumgeuza mbuzi.
kama
Ona, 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 cheki.
Tunataka kumwambia ageuze mbuzi.
Cheki, usifanye
wache.
Utaleta ama uleti?
hivyo, cheki, cheki.
Unaleta ama uleti?
Tengeneza Red akuwe sawa.
Utaleta ama uleti?
Umeulizwa swali.
Akishatengeneza
Ndio la, utaleta ama uleti?
Umeulizwa.
akishakuwa sawa naleta.
Ndio ama la?
Unaleta ama uleti?
Akishakuwa sawa nitaleta.
Daktari, geuza yeye mbuzi.
Ai. Hii sasa igeuzwe tu mbuzi. Mara moja aanze
Geuza yeye mbuzi.
hiyo zitageuzwa tu mbuzi haraka tu, alafu aanze kufanya
Atufunge kengele.
kama inatembea.
Geuza yeye, geuza yeye. Geuza yeye.
Wache igeuzwe tu mbuzi tu kabisa.
Geuza yeye. Geuza yeye. Geuza yeye. Geuza yeye.
Mbuzi kabisa mpaka